Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari the Boss Lady. Tuko hapa na Team Zari the Boss Lady. Team Zari bwana, wameweza kuona video ya Hamisa akiwa na AZIZ Ki. Video ya Hamisa akiwa na AZIZ Ki. So ame screenshot hapa muonekano mbaya kweli kweli wa Hamisa. So unajua tena video ikiwa kwenye move alafu mtu ka screenshot, maana yake ni kwamba ile video inaweza ikatoka ikamtoa mtu ana sura mbaya kweli kweli. Kwa hivyo ndo kitu ambacho wamekifanya Team Zari Boss Lady. Wamechukua screenshot kutoka kwenye video ya Hamisa akiwa na AZIZ Ki, alafu Hamisa akatoka vibaya kweli kweli. Alafu nakuja na kusema kwamba mashallah. Zari wanafiki kweli kweli hawa. Wanasema mashallah beautiful couple, wamependeza sana. Mashallah beautiful couple, wamependeza sana. Ambako baada ya kuwa amesema hivyo Isabella akaja akasema kwamba yani huyu kutrend kwake ni issue za kudinywa dinywa tu, hana issue nyingine, sijui yuko vipi huyo. Anajiita Isabella Ganta. Anasema kwamba eti Hamisa yeye kutrend kwake ni issue za kudinywa dinywa tu, yani hana issue nyingine tofauti na kudinywa dinywa tu. Ila waaje jamani, hatari kweli kweli. Haya bwana. So Zari Nation hapa wakaja wakamjibu kwa kumwambia kwamba you said it all, kwamba wewe umeongea vyote. Kwamba eti Hamisa hana issue nyingine ambayo itamfanya trend tofauti na kudinywa dinywa tu. Huyu akaja akasema kwamba maskini watu wamelipuza duka lake na vitambaa vyake cheap. Anasema kwamba sasa ameamua kumleta na kumuomba huyo jamaa yake aliyeungua lipsi. Anasema ili kununua hivyo vitambaa vyake cheap. Anasema kwamba anakuwapa watu kama zawadi ili kuificha aibu. Akaweka emoji ya kucheka. Kwamba eti Hamisa duka lake watu wamelipuza, hawanunui vitambaa vyake cheap cheap. Anasema sasa ameamua kitu, ameamua amleta AZIZ Ki eti mwanaume wake aliyeungua lipsi. Anasema kwamba ili aweze kununua hivyo vitambaa na kuwapa watu kama zawadi kuficha aibu. Jamani, Hamisa amefikia hiyo level jamani. Kweli kabisa kweli. Huyu akaja akasema AZIZ Ki kapatikana huu mwaka, atasumbuliwa mpaka atasumbuka tena. Angalia nyota yake isije kapepea. Jamani. Kwamba eti watu wanasema kwamba Hamisa ana gundu. AZIZ Ki awe makini. Kwa sababu naweza akawa naye lakini mwisho wa siku AZIZ Ki nyota ikapepea. Akabaki kuuza mihogo, akarudi kuanza kuuza mihogo. Kwa sababu Hamisa Mobetto ana gundu. Maneno ya watu jamani. Sio maneno yangu. Watu wanasema eti Hamisa ukiwa naye gundu kama lote, Hamisa ukiwa naye sijui ni nini. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba hii inanikumbusha mimi ile kids ile duka lake la nguo za watoto anasema kwamba hii inanikumbusha mimi kwenye duka la nguo za watoto ambalo Vunja Bei aliyemfungulia, lakini leo Mange Kimambi anasema kwamba yule jamaa ni mbaya, alafu akaweka emoji ya kucheka. So manake huyu hapa anasema kwamba eti hii inanikumbusha kipindi ambapo hiyo video ya Hamisa pamoja na Azizi inamkumbusha kipindi ambapo Vunja Bei inasemekana alimfunguliaga lile duka la Mobeto Kids Corner. Kwamba lile duka lifunguliwa na Vunja Bei na Mange Kimambi akawaambia mashabiki zake kwamba bwana safi kabisa. Lakini leo hii Mange Kimambi tena amemgeuka na kuanza kusema kwamba Vunja Bei ni mbaya, alikuwa hamfai Hamisa. Sijui hiyo Mange Kimambi kaisemea wapi, sijui kwenye app yake huko, sijui ni wapi. Haya. Huyu akaja akasema pia kwamba anajiita Zedi Dak akaja kwa kimoja ya kucheka. Stella akaja kwa kimoja ya kucheka.
Buda kaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Mrs. Tyler of Dera Branch, it will close soon. Mwingine pia akaja akasema vitu vya kijinga, makiki ya kijinga ili aongelewe tu, kukopi ze few. Ana maana gani huyo? Eti vitu vya kijinga, kiki za kijinga ili mradi aongelewe na kutrend. Yakaja akasema haki tena, alafu kameramani akatoa picha OG kabisa. Manake sasa hizo screenshot ambazo wameziposti, huyu hapa anasema eti kameramani ndo katoa picha OG kabisa. Anajiita Magina Ndalo. Huyu akaja akasema kwamba anajiita Lini, akaja akaweka emoji ya kucheka. Willers Queen amekuja na kuweka emoji ya kucheka. Stasi Steven akaja akaweka emoji za kucheka, alafu na kusema do hizo lipsi. Wanacheka lipsi za Aziz Ki. Anajiita I belong to S. Amekuja kusema kwamba lazima chezea kumechisha uso na bleach ya kichwa na bleach ya kichwa jamaa. Yakaja akasema pia kwamba kupatishana dhambi tu au ndo kupatiana dhambi tu. Watu wanaandika Kiswahili kibovu. Huyu akaja akasema pua Aziz Ki nyota yake itaenda kufifia soon. Watu wanasema Hamisa na gundo, kwa hivyo Aziz Ki nyota yake soon inaenda kufifia. Jamani, anajiita Shumi. Anajiita Shamimi akaja akasema du, akaweka emoji ya kucheka. Baraka akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kiukweli binafsi nilikuwa nampenda sana Aziz Ki, lakini baada ya kuwa na Hamisa mimi amenitoka kabisa. Yakaja akasema akaunti yetu ameihaki nini? Akaweka emoji ya kucheka.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.